Mandala Shabani, Mandala Shabani bwana, leo umenifuata mpaka uwanjani kwangu. Nilipata injury kidogo, lakini vipi mpira?
Ah, umeniambia bwana mimi nakipiga. Umeniambia bwana mimi Mandala nakipiga. Nimekuja Sinza Star kumwangalia mwanangu Isaya Dede katikati na kukuta upo benchi la ufundi pale. Na wana
Lakini leo wataalamu wale umeonaje, wakina Mbise yule pale, wakina Amani Chama,
kina Chama. Kuna mtu aitwa Pacome pale namuona yupo katikati, ana kiblichi yupo katikati.
Pacome yule kule, Amani Chama yule pale anafanya
Ah, wewe sio poa Sinza Star.
Chombo Ledondo mtaalamu yule pale,
Alafu ile Chombo Lidondo sio mtu mzuri, yeye kaniambiaje?
anakwambia
Goli goli nini? Goli mpira wa kimo cha mbuzi. Haufungi na mguu unapaa. Unapiga hivi kama unaogelea. Chombo Lidondo shughuli yake. Yaani watu wa mpira hapo hapa.
bwana, vipi, mbona una scroll sana sasa?
Bwana, nimeingia hapa kwanza sasa hivi, yani nimeingia kwenye page ya Simba Sports Club hii hapa jamani. Taarifa kwa umma. Taarifa kwa umma baba. Mpira umeshinda. Taarifa kwa umma jamani, mpira umeshinda. Yanga basi shughuli imeisha. Tunaomba dabi kesho.
Mimi sikuelewi.
Wewe sikiliza, mpira umeshinda.
Mpira umeshinda.
Taarifa kwa umma, bwana meneja Pantev, hatutaki meneja, tunataka kocha. Sisi ndo tumesema wenye Simba yetu, na uzuri viongozi wametusikiliza, na maombi tumeomba mawili, hatutaki meneja, tunataka kocha. Wachezaji wachunguzwe. Maombi yamekubalika, haya majibu haya hapa. Bwana Pantev, bye bye. Yanga tunaomba dabi kesho, tumerudi. Wale wana ngoma nebo, tumerudi tena. Wewe sikiliza.
Mnawataka Yanga wamekatwa.
Wewe unanijua ngoma kwanza.
Robo finali vipi?
Sikiliza, unanijua ngoma, tumerudi tena, tumerudi tena, tumerudi tena teule, tumerudi tena.
Majita tumerudi tena Majita.
Tumerudi tena, mnasemaje?
Majita.
Alafu tunauliza mnasemaje nyi Yanga? Ndio sisi tumevimba.
Robo finali vipi?
Mzizi wa fitina tushaukata.
Maana mmepoteza mechi ya ligi ya mabingwa.
Wewe sikiliza. Simba kama ina mzizi wa fitina, sisi tunaenda kufuzu robo finali.
Mechi zilizobaki zote.
Sisi tunaenda kufuzu. Mimi narudia kauli yangu kila siku. Mimi kauli ni moja tu. Siamini kwamba Simba wachezaji wake ni wabovu. Ndio maana mimi muda wote lawama kwa nani? Kwa meneja Pantev. Mimi ndo naamini. Huwezi kuniambia eti Soa sio mchezaji, sio namba 9. Hawezi mimi kuniambia Mpanzu Gravity Person People sio mchezaji. Na ndio nakwambia sasa, unajua wachezaji wana vikao vyao.
Mpasi ndo anakosa magoli sasa.
Inawezekana amekaa kikao, bwana kocha tumuelewi, tumwekee kikao. Wewe unajua kama wachezaji hakutaka wanakuondoa kwenye timu. Wachezaji wana vikao vyao, wanakuweka kikao, bwana sikiliza, sisi kocha tumtaki. Na haki kutufundisha tuelewe. Mimi siamini, ndio maana nilisema huyu kocha huyu ndiye atakuwa aondoke. Kama kocha ameondoka, sisi si furaha kwetu sisi.
Basi.
Angetua yule. Maana mtu si mtu, yule si msukule, angetua yule bwana angetua. Wewe mechi mbili sisi tunakufa Simba. Simba mechi mbili tunakufa.
Haujai kuona.
Ah, tungeuana Simba. Mimi nakwambia walai, hii kipindi hiki bwana Pantev angebaki, tungeuana. Lakini sisi wataalamu tulichungulia tukaona kabisa huyu.
Mkaona mbali.
Tukasema kocha. Mimi kila akinifuata pale pia Simba sio kocha wachezaji. Hakuna kocha, hakuna kocha vile.
Lakini mbona Simba ilikuwa ina utwanga tu.
Sikiliza. Ukitaka ngoja nikwambie, ukitaka kuamini kocha kuna sema na mapungufu. Mechi tuliofunga wa kwanza akacheza bila namba 9. Mechi ya pili tunaofunga Morris Ibrahim kamweka benchi. Yaani unacheza namba 6 Kagoma hauna. Wakati unatoka kucheza namba 6 na magoli yanatokea katikati. Kwa sababu Simba ukiangalia tunafungwa au timu inakopa inapoa kutokana na namba 6 pale katikati. Kitaalamu tunaita nini? Double nini? Double nini? Pivot. Kitaalamu mzungu naye anajua mpira kumbe. Mzungu umesomea wapi? Double nini inaitwa?
Pivot.
Ah, kitaalamu sasa hiyo.
Double pivot.
Double pivot. Kwa double pivot.
Viungo wawili wa ukabaji.
Yaani viungo yule wakabaki.
Chukua elimu hiyo.
Nichukue nini?
Elimu hiyo ya mpira.
Sasa sisi Simba anatuchezesha viungo wachezeshaji katikati yetu, tunatuchezesha namba 8 wote wawili. Timu inapaa inakosa balance, wanampa mzigo mkubwa Deruku Rushaini. Huko anaonekana mpaka mchezaji anakuja kuonekana mbaya. Katikati hauna Kagoma. Katikati tia Kagoma, hapo mbele mweke na Bikamara au tia Kante mbele pale. Au sio? Huyo nini Maema ndio akae benchi kidogo. Namba 10 cheza Aua, si ndio? Pembeni huku mchezeshe Kibdensi na Majeruhi. Pembeni mweke mtale wako.
Ana majeruhi alifiwa na mtani.
Alifiwa sawa, huku mweke mtale wako. Huku pembeni mweke Mpanzu Gravity Person. Kule juu cheza Soa, afu uone. Wewe unaweza kutuanzishia kikosi. Morris Ibrahim ndio mchezaji mwenye high performance uwanjani sasa hivi. So Simba tu. Tanzania nzima mchezaji mwenye performance kubwa Morris Ibrahim, afu unamweka benchi. Ndio mchezaji mwenye kivutio, akicheza mpira unavutika, afu unamweka benchi. Sitakuelewa. Tumeshukuru wana Simba Pantev kuondoka. Angetuua sisi. Angetuua, angeleta uvurugano ndani ya Simba.
Wewe sasa hivi sasa baada ya kuondoka unaona Simba kuwa shwari.
Ah, tulia wewe. Viongozi wa Simba, mimi naomba kitu kimoja. Msiwe na haraka kutafuta kocha, msiwe kwa tena meneja, tutaki meneja sisi. Yaani viongozi wa Simba tafuteni kocha. Level ya Simba ilipofikia sio kutafuta makocha, sio kwa naliseni.
Nimepata za kunyapia nyapia Romain Folz.
Nani?
Romain Folz.
Ndio ya Simba? Yale yale.
Fozi tena? Ah, wewe sio kutuchomesha. Si Fozi aje Simba. Huyu Fozi aje Simba.
Kocha kijana wa mwaka wa mbele.
Ah, si hatutaki. Watulize akili, ikiwezekana Matola akae kwenye benchi huku anamtafuta kocha kwa utaratibu. Tunataka kocha mwenye mafanikio. Sisi habari ya kuja kutetea makocha vyeti hana kocha mwaka mbele, sio kocha mwaka nyuma, hatutaki. Sio nataka kocha aje. Simba tumefika level kubwa. Tunaweza kufanya competition na national. Tunaweza kumtaka nani Bosemane, si Bosemane anaitwa nani?
Mosemane.
Tunamchukua sisi tukimtaka. Simba uwezo sisi tunao. Tunaweza kutia hela tunamchukua. Kama Azam amemchukua Ibenge, sisi tushinde Bosemane. Hiyo itakuwa Simba sasa. Azam amemchukua Ibenge, tumshinde sisi Bosemane. Tunaleta haraka, yani tuache ramli kokota kokota makocha, tulete kocha wa maana ndani ya Simba ili watu washtuke. Na kocha aje apewe mifumo ya Simba kwamba sisi Simba klabu yetu ni kubwa, tunataka ubingwa wa Afrika, tunataka ubingwa wa ligi kuu, ili tukuone kwa yule kocha ivushe Simba ingie robo finali, na tunaweza sisi tunaweza kufuzu robo,
Sasa uone utakuwa umempa mzigo mkubwa kwa sababu mnataka mshinde zote ujue mechi hizi.
tunashinda. Kwa Simba anashindwa kushinda, tunashinda kila.
Nje ndani. Express mnampiga kule, mnampiga hapa.
Nisikilize leo, ukiona Simba japo tunafungwa, Simba ichezi mpira,
Inacheza na mnakosa sana nafasi.
kwa nini tukose nafasi?
Ndio timu ya tatu kukosa nafasi barani Afrika.
Sasa kuna kitu kilikuwepo, kitu huyu bwana kuondoka bwana Pantev. Sisi tuna maono ya mbali, tuna macho ya mbali. Mimi sijawahi kukataa kitu afu klabu isiniunge mkono. Mimi sijawahi kukataa kitu, narudia. Wewe dede, mimi sijawahi kusema kitu mimi nilisema kama nakukumbusha tukio ambalo nimesema.
Kwa klabu imekusikiliza. Wewe ni mtaalamu wa klabu.
Nilishawahi kusema na nilifanya interview na wewe ili tucheze DERBY, marefu kutoka Ulaya. Hawajatoka Ulaya.
Watoka Misri.
Nani si mimi Mandala? Mimi hapa.
Nani alifungwa?
Acha kufungwa, mimi naongea vitu kisafi vinatokea. Mimi nilisema nicheze DERBY, marefa kutoka Ulaya.
Cha pili.
TFF amenisikiza kijana huyu mpira anajua mtu anaitwa marefa kutoka Ulaya.
Mandala
Simba amenisikiliza tena. Kijana akasema msitaki meneja, nataka kocha huyu hapa.
hawamtaki meneja.
Watu waweka elfu moment later. Sawa ekeni, lakini ujumbe umefanya nini? Umefika ule pale. Nikasema tena Mpanzu achunguzwe. Jana viongozi wametangaza wachezaji wataka wachunguzwe. Tunasikilizwa.
Alafu wachezaji wanataka wachunguzwe.
Wachunguzwe, wachunguzwe. Mimi ngoja nikwambie kitu.
Wachezaji kama wangapi kabla ya elimu, wachezaji wangapi wanachunguzwa?
Bwana, natoa elimu, hii natoa elimu. Watachunguzwa wote ambao yani nini kinaendelea ndani ya Simba. Inawezekana uchunguzi umefanyika akagundua kocha tatizo, ndio maana amemwacha. Inawezekana uchunguzi umefanyika amegundua kocha ndo tatizo. Unajua watu wanashindwa kuelewa. Hizi interviews tunazozifanya hizi zinasaidia. Kuna baadhi ya magrupu ya Simba wanakuambia nyinyi mnapenda kamera, sisi tunakimbilia kamera. Wanashindwa kuelewa. Sisi tunavyozungumza ujumbe unafika kwa wachezaji, makocha na viongozi, wanafanyia kazi. Watu wanashindwa tu kuelewa. Mimi ninapozungumza kitu hiki na hiki tunawasaidia mawazo chanya. Kwenye magrupu ya Simba kuna tofauti unaendelea. Watu hawataki kina Kisugu, si kina Mandala, sio wamebukia wapi, si na nini.
Nani hawataki? Kumbe kwenye magrupu mnavurugana huko.
Kwenye magrupu kuna balaa wanakuambia nyinyi ndio mnasababisha. Sisi tunasababisha nini? Sisi tunavyotoa maoni hivi, tunavyoongea kwa uchungu, viongozi wanafanyia kazi maoni yetu. Sasa angalia vitu ambavyo sisi tunavyovisema ndio viongozi wanavifanyia kazi. Wanaona kwamba wanavyovizungumza vitu inakaa vina ukweli ndani yake. Sisi lazima tufikishe ujumbe kwa viongozi, ujumbe wapate wajue sisi tunataka nini klabu, kwa sababu sio kila mtu anapata nafasi hii ya kuulizwa, kuhojiwa. Kuna muda Mandala anapata nafasi kama hivi, nimekuja hapa Sinza Star, nipo na wanangu na Michael Mzumbe, dukuduku langu nalitoa, mtu kaliona. Wewe uweze kukutana na Mzumbe upo zako Mbeya huko vijijini huko mpaka mpate Mzumbe saa ngapi siku ya mechi. Lakini tunavyozungumza kama hivi tunaleta impact na viongozi wanakuja kupata ujumbe matakwa ya mashabiki na wanachama. Yeah.
Angewaua yule mtu si mtu.
Ah, kocha angetuua. Mtu si mtu. Oh, mafundi wa mpira hapo hapa. Wewe Mzumbe njoo onyeshe. Mafundi wa mpira umeona? Ah, ndio mafundi wa mpira sasa. Sio unaangalia tu. Sisi watu Joseph. Sisi sasa, sisi ndio watu wa mpira. Sio kuangalia mechi mpaka Simba na Yanga zicheze. Si mpaka huko chini tunakuja huko ndondo fresh. Watu wa mpira hapa kwa asubuhi Simba.
Kuna kiungo wako mmoja Mbiso aliniambia twende tukamwangalia.
Na tena kwa Mbise. Kiwango nani?